Mimi kwa jina naitwa Mwinyi Amri Dadi. Mimi ni mshabiki wa Yanga kindakindaki. Pia sisi wana Yanga msimu huu tunataka tuendeleze ushujaa wa misimu iliyopita, na pia tumezidi kukamilisha baada ya kumchukua mtu kijana mmoja ambaye alikuwa anateseka pale, wenyewe inaitwa Simba, lakini sio Simba, sio Simba maalum, Simba wa kuchora tunasema. Umeona yule kijana kiufupi amefungua leo, amefungua pingu kama timu nani tembo alivyosema, amefungua pingu, asije amekuja zake Jangwani kuja kupumzika. Na sisi kama wana Jangwani tumemshukuru na tunamhitaji na tutampa kazi ya kufanya. Kiufupi, Chama anawashawishi watu wengine waliokuwa ndani ya kifungo kule kwenye Simba karatasi, aje zake wapi? Waje zao Jangwani kuja kupumzika, kuja kucheza mpira. Maana mchezaji ili ajulikane kama mchezaji bwana, awe kwenye timu ambayo inafanya vizuri, umeelewa? Lakini Simba kama Simba hawana jambo, hawana jambo kabisa, umeona, hawana jambo. Mimi nasema hivyo Simba, Simba hawana jambo.
Simba hatuna jambo.
Na mwaka huu lazima tuonyeshe maajabu mengine.
Sawa sawa.
Umeona
Sisi bwana, mimi majina naitwa Ramadhani Yakubu Waziri, ni mshabiki wa Simba na sio mshabiki, mimi ni mwana wa Simba. Maana ukizungumzia katika watoto wa Simba wenyewe na mimi ni mmoja wapo. Kwa hiyo tuko watano sisi katika familia yetu, au wengine ni mashabiki, mimi ni mwana. Ukinikata mimi damu yangu nyekundu moja kwa moja, yani akifiki Msimbazi. Huyu bwana naona anatamba tu, yaani kitu ambacho anachokitamba ni kitu ambacho naweza nikasema hakina umuhimu sana, kuja kunitambia mimi. Yaani nimpe mfano mmoja kwenye maisha, mimi nina mke ambaye nimeshazaa naye watoto watano. Mke yule amekuwa tasa, utasa ule mimi tumeachana, wewe unakuja kumuoa, nani kafaidika na yule mke? Ni mimi ambaye nilizaa naye. Sasa hao anakuja kufaidika na nani wakati mtu tayari alishakuwa tasa? Yaani kitu ambacho hao hamna hata faida, just wanajaribu tu. Unajua huu msimu huu ni msimu ambao Simba tayari imekaa imeandaa mkakati wa kusema tunaenda kufanya vitu, yani tunafanya vitu, sio tunaenda kufanya vitu moja kwa moja kwa ajili ya kurevenge vitu ambavyo tulivyovipoteza. Furaha ambayo ile ya miaka 3 tulioipoteza tunaenda kuirejesha tena, sijui umenielewa? Kwa hiyo sasa unapoenda kufanya, yani unapoenda kwenye naweza kusema kwenye yani naweza sijui niongee Kiswahili gani ambacho hapo kitaweza kuleta maana. Naweza kusema unapotoka na majeshi yako kwenda vitani, kila siku majeshi yale yale mnaenda vitani, yani mnafungwa, yani naweza kusema hamfanyi vizuri kwenye ile vita. Lazima ubadilishe majeshi, sio kila siku yani sio Simba tuanze kusema eti kuna Chama, kuna vile sijui kuna Saido, kuna nani. Lazima ubadilishe majeshi. Majeshi ambayo tulioleta sasa hivi ni majeshi ambayo yapo vizuri na yapo kwenye mkakati wa kimaendeleo. Huwezi ukanitolea mimi ukaniambia mimi niende kwenye vita niondoke na Chama, wakati mtu ambaye sasa hivi katika yani tasnia ya mpira ameshapotea. Huwezi ukaniambia mimi kwenye tasnia ya mpira niondoke na Saido. Huwezi ukaniambia mimi kwenye tasnia ya mpira niondoke na Miquissone katika timu yangu mimi, kwa sababu mimi timu yangu ni kubwa. Mimi timu yangu sasa hivi akina Ronaldo hapa tuna plani katika timu yetu sasa hivi tuanze kusajili wachezaji wakubwa, Ronaldo, Messi, tunachukua wakina Sadio Mane, wakina nani, sio hawa tena Mambugula. Chama sasa hivi anaenda Yanga, anaenda kufanya nini? Ana hapa faida gani Chama sasa hivi? Anatoka tuseme haya, Chama wenyewe mmemnunua kwa milioni 800, nyie mna uwezo wa kumuuza milioni 100? Timu gani itakayemtaka Chama kwa milioni 800?
Hebu nitajie timu moja. Nani atakuja kutaka hiyo Chama milioni 800 kaka? Mamelodi Sundowns atavunja mkataba wa Chama kwa milioni 800 kwa mpira gani anaofanya Chama? Ameshapita muda wake. Yaani huwezi kuja mimi ukaja ukanitabia Chama ambaye alizalishia mimi watoto watano, sasa hivi amekuwa tasa, anakuja unanitabia mimi. Jaji, mimi nakuona kama wewe mshamba tu. Hauwezi kuniambia kitu chochote mbele ya Chama. Sisi mpaka Simba inamwacha Chama ina mkakati mkubwa kaka. Na mkakati wake mkubwa kwamba kuifanya timu yetu sasa hivi tuende kwenye revenge. Hatuwezi kuchukua jeshi kama Chama, tayari kasha katika mguu, hawezi kukimbizana, hawezi kucrawl yule. Umeelewa? Spidi yetu Chama haiwezi kuihimili. Wewe fikiria, tunaacha Saido, tunaacha Chama, tunaacha Miquissone. Wewe hebu fikirie hivyo vyuma vilivyoachwa, alafu kuna vyuma gani vinakuja pale? Unakuja kunitambia mimi umemchukua Chama. Wewe vipi bwana? Mtu ana miaka 890. Ukiongea na mimi huwe unaleta mantiki nzuri katika timu yako. Wewe unaniambia vitu ambavyo vyenye maana. Sio unaniambia nimemchukua Chama unaenda Chama. Mimi nakwambia, nakuhakikishia yule mtakuja kujuta usajili ambao mliofanya. Yaani kitu ambacho nilichokiona sipo nyinyi, usajili mliofanya nyinyi wa kukurupuka kuwafurahisha mashabiki, lakini kiukweli Chama pale nyinyi mmefeli. Yaani kwa hela ambayo mliompa Chama ni bora mngesema mngeiongezea mka naweza kasema mkamwambia yule nani Aziz Ki abaki kwa hela ambayo mliompa Chama. Chama hawezi kufanya maajabu ambayo aliyofanya Aziz Ki pale ambaye anaondoka. Sijui mimi nyinyi mmefanya boko pale. Yaani katika boko mliofanya hiyo hela bora mngepitisha ule mchango wenu ule na hela ambayo ya Aziz Ki, mkasema bwana Aziz Ki tunakupa hela yetu hapa, bado endelea kubaki. Chama hana maana. Mnamtoa Chama, mnamtoa Aziz Ki, mnamleta Chama. Mnakifanya nini? Mimi nakwambia kaka, msimu huu hapa hapa tutakuja kukutana. Vitu ambavyo Simba mtakavyokuja kuwafanyia nyinyi mtashangaa. Simba sio watoto wadogo. Simba sio timu ndogo. Simba sio kama umemwona tumemwacha Chama kwamba sisi hatuna akili. Kaka, tunaacha wachezaji watatu ambao permanent kabisa, afu tu yaani tunakaa kiujinga ujinga hivi. Oya kaka, wamekuja vyuma pale, vimekuja vyuma pale, vimekuja vyuma pale, nakwambia tena. Kanaambia nini bwana? Hawezi kuja kunitambia kwa Chama bwana, mtoto mdogo sana huyu. Utaniambia nini?
Oh, umeongea mengi bwana, umeongea umeongea umeongea, lakini mimi na uhakika kabisa msajili wa timu ya Yanga hajakosea na huwa hana mchezo wa kukosea, kwa sababu nikwambie, Chama kwanza, Chama ni mzalendo wa Yanga, anaipenda kitambo, unaona sio, anaipenda kitambo, na kwa Chama ni kiraka ambayo namba yoyote ukienda kumweka pale kwa hivi sasa bado atakuja kutusaidia.
Sawa sawa. Nilishai kumuona anacheza kipa yule kiraka chake. Kipa aliwahi kucheza yule.
Na mimi sijui habari hizo, lakini mimi nakwambia kabisa,
Asindo kiraka. Kiraka si mpaka kipa anacheza.
ndio nakwambia kabisa, kwa sababu yani kifupi, matokeo zaidi.
Alishai kucheza namba 6 yule.
Wewe subiri, tutakutana.
Kaka, nikwambie kitu kimoja.
Tutakutana. Wewe mbona umeongea, mimi sijakwambia kitu.
Nikwambie kitu kimoja.
Umeona? Wewe umeongea, mimi sijakwambia kitu.
Nikueleze kitu kimoja. Nikueleze kitu kimoja.
Nakwambia hivi, sikiliza nikwambie kitu. Nyinyi watu wa Simba ndivyo mlivyo, kwa sababu hampendi kusikiliza kwanza.
Unajua
Mnapenda kuingilia ingilia tukati hapo mnakosa maana, na ndio maana mnaacha vilivyo vizuri, mnachukua vilivyo vibaya, kwa sababu nikwambie, Chama bado ni mchezaji ambaye yupo kwenye line up.
Vibaya.
Umeona, si laini kabisa ya mchezaji kabisa, yupo katika mpangilio sahihi ambao anaweza
Ndio. Si ndio maana mkamchukua nyinyi?
kuja kufanya jambo lolote kwa Yanga na pia faida tukaiona.
Ndio Ndio maana nikakutolea mfano mmoja.
Ila ukitaka kuthibitisha hilo sasa, tusubiri tuone.
Mfano mmoja. Mfano mdogo nimekutolea. Mimi nina mke ambaye nimezaa naye watoto watano. Yule mke kaja kuwa tasa. Japo ni mzuri kisura, kaja kuwa nani? Tasa. Wewe umemuoa. Mimi nimeachana naye.
Wewe hujui kama mke watakao naye kwenye shida ziki na raha.
Subiri nisikilize. Nisikilize sasa. Mimi siwezi kukaa na mtu tasa. Mimi nimeachana naye mke, umekuja kumuoa wewe. Wewe utanitambiaje ni yule mwanamke? Nani kapata naye faida? Ni wewe ambao ulimuoa tasa na uzuri wake au mimi ambaye aliniletea watoto?
Sasa yule mimi nakwambiaje, wewe umezaa naye kwa watano, juu ya utasa wake inaonekana nguvu zako ndogo. Mimi nimemzaa, sikiliza nikwambie kitu, nakuja kuzaa naye watoto sita.
Yule ni tasa. Watoto sita. Uzae naye wapi?
Sasa wewe unabishana na madokta bingwa. Madokta bingwa ashasema kwamba huyu mtu ni tasa. Wewe unakuja unasema Haileti maana.
Sikiliza nikwambie kitu. Hakuna tasa. Kwa nini unakubali kuna tasa?
Wewe unabishana na madokta bingwa, si ndio?
Hakuna mtoa tasa.
Basi sawa, haina shida, haina shida.
Kiufupi, sema hajapata mtu kwamba kwenda naye damu.
Mimi kwenda na vizuri.
Sasa sikiliza kwamba wewe yako imekataa na Chama. Mimi nitamzalisha tena watoto wengine sita. Sasa simzidi watano.
Sasa sawa, nikupe miaka mingapi utapata mtoto?
Eh. Huu mmoja tu nao.
Huu mmoja. Unaona mtoto?
Eh.
Bana wewe.
Eh.
Utakuja kuna vitu vingine, tusije tukakimbiana kijana.
Nakwambia hivi utakuja kuona.
Tusije tukakimbiana.
Anakwambiaje utakuja kuona?
Huyu bwana,
Eh.
huyu anaosema sijui nani msajili wao mwaka huu amefeli. Wanajitahidi kuchukua wachezaji ambao Simba wamewaacha, lakini wamefeli. Walimchukua yule nani, hebu unamkumbuka yule Okra, Augustine Okrah. Tuliacha, akasema tunamchukua yule, sijui Simba mjuu kumtumia hivi vipi? Kaja huyu Matari, hakuna cha maana ambacho alichokifanya, wamemwacha. Sijui Simba haachi mchezaji wa maana. Yaani ukimwona mchezaji kaachwa na Simba, ujue huyo that is not important person on the Simba. Yaani huyo sio mchezaji muhimu kwenye Simba, sio mchezaji wa maana kwenye Simba. Sijui umenielewa. Wewe ukijiona Chama tumemwacha. Hivi nikwambie kitu kimoja.
Kwani wewe nikuulize kitu wewe?
Yaani
Maana unapiga piga tunakuelewa. Kwani Chama nyinyi mmemwacha?
Chama sisi tumemwacha, ndio.
Eh. Chama mmemwacha?
Ndio tumemwacha.
Kwa nini unasema mmemwacha?
Kwa sababu hana vigezo ambavyo tunavihitaji sisi.
Chama hajaachwa bwana. Chama muda wake kamaliza pale, kaona bwana mimi hapa niondoke.
Kaona bora aondoke, kaacha.
Eh, kutokana kuna timu ambayo alikuwa anaipenda zamani.
Subiri, subiri, subiri.
Eh, kaja zake
Wewe ukidhania sisi Simba hatuna hela kumpa Chama?
eh, hataki sasa.
Sio hataki, sio hataki.
Hakutaka, hakutaka, hakutaka.
Sisi ndio hatujataka. Kwa sababu gani?
Kwani hatujui kama Simba kukaa naye tena chini.
Si tulisha subiri.
Eh?
Wewe ukae naye chini, ukae naye juu, zile process ambazo sisi tunazihitaji.
Eh. Ah.
Sisi nimekwambia sasa hivi sisi tunaenda vitani. Hatuwezi kwenda vitani na mtu kama Chama, lazima apate sheria ambazo tunazitaka sisi. Sheria zetu sisi kwanza vitani.
Eh.